Asante sana wewe mwanafamilia na jemedali ambaye bado unaendelea kufuatilia Ambwene Online TV. Tunapozungumzia kipengele cha mahusiano, nafikiri ndo kipengele pekee ambacho vijana wengi sana kinawatoa kwenye reli ya ndoto walizokuwa nazo. Hapa kijana Frenki mzaliwa wa Tabora anaweza kuelezea namna ambavyo akajikita sasa yuko kwenye kipengele cha mahusiano, yani kipengele cha kwenda kujenga familia, kuwa na mwenza wake, ni namna gani ambavyo yeye kimemletea changamoto kwenye maisha yake. Mjulishe rafiki, mjulishe ndugu, mjulishe jamaa kwamba Mikasa Daily ndani ya Ambwene Online TV bado inaendelea, na mimi the host wako K Madini, tuko pamoja na kijana Frenki. Frenki, hebu anza kutueleza, kuwasimulia Watanzania kwamba kwenye kipengele cha mahusiano sasa hapo kwako ilikuwaje?
Naam. Kipindi cha mahusiano cha kwanza, mwanamke ambaye nilikuwa naye mara ya kwanza hakunipa changamoto sana, kwa sababu hata akili yangu ilikuwa bado haijakomaa katika masuala ya mahusiano.
Okay.
Na wala sikuweza kumaintain akili kuipeleka kwenye mahusiano zaidi. Ingawa niliumia sana pindi aliponitosa. Na mimi kwamba alinitosa yule kiuzembe wangu. Yeye sikumweka akilini kwamba baadaye labda pengine tulikuwa tukajenga familia. Hapana. Ila kitu ambacho kinaumiza sana kile ni mwanamke ambaye umejenga naye familia. Oral society wanafahamu kwamba Frenki anaishi na nani, sawa?
Yes.
Na ana watoto wangapi? Na analenga nini? Baadaye ndo unakuta familia inakuja kwa. Hicho ndio kitu ambacho kinachoumiza sana.
Okay. So ulivyofika huko Chunya, namna ambavyo uliweza kumtafuta mwenza wako, mliweza kujenga familia, changamoto zilikuja baada ya muda gani au kipindi gani?
Unajua katika dunia unaweza ukadhania kitu, nataka nifanye kitu hichi muda ujao, sawa?
Yes.
Lakini Mungu akasema hapana, hakiwezi kuwa muda uliopanga wewe, kinakuja muda ambao anataka yeye. Wakati naanza sasa kumiliki familia, sikuwa na malengo ya kuoa haraka haraka. Unaona? Kuna binti mmoja ambaye nilimbebesha mimba. Kwa sababu kusema tunambebesha mimba afu mtu mwenyewe tunaishi naye mazingira.
Yaani katika mahusiano tu mkajikuta tayari mmesha
Kesho na kesho kutwa, katika mahusiano, lakini unakuta kuna ule upendo ambao ulikuwa unaingia mdogo mdogo, umeona? Kwa alijikuta yule binti ana mimba na nikawa tumezaa naye watoto wawili. Mwenyezi Mungu akawa blessing.
Katika mahusiano au baada ya kumbebesha mimba kuna hatua ambazo ulichukua ili muwe rasmi?
Pale kulikuwa kuna changamoto kidogo. Unajua kwanza sisi vijana sasa hivi huwa tunaishi bila kuaminiana kutokana na jinsi na wakati uliopo. Sasa hivi sijajua ni analojia au kidigitali au wanaita unaona?
Sasa digitali. Digitali zaidi, yeah.
Kwa ni vitu ambavyo vinaleta changamoto sana kwenye kuaminiana. Ndio maana wanasema believe yourself, jiamini kwanza wewe mwenyewe.
Yes.
Kwa unapojiamini wewe mwenyewe na wewe utapata nafasi ya kumwamini mwingine. Hey. Kwa kile kitu cha uaminifu kilileta changamoto kwa muda mrefu kutokana na matendo ambayo mwenzangu nilikuwa nikiishi naye.
Bado nahitaji kujua huyu mwanamke ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, mlijikuta tayari mmeshatengeneza mimba.
Yeah.
Na baada ya hilo tukio kutengeneza mimba, ni hatua zipi ulizichukua wewe? Kwamba ukaingia na ukaenda kujitambulisha, ukamchukua rasmi na mkaanza maisha au
Yaani kama jinsi nilivyokuambia mwanzo kwamba unaweza ukapanga kitu wewe kama wewe bana, mimi Mungu naomba anisaidie mwakani iwe hivi.
Yeah.
Sawa. Lakini Mungu hawezi kutekeleza vile kama hakijampendeza. Unaona? Kwa naogopa kutoa the real story kwa sababu ya yule binti ambao yaliyonitokea magumu, magumu.
Hatuwezi kumtaja.
Unaona? Hakumtaja hatuwezi. Lakini
Nachokihitaji ni hatua gani ilichukulika baada ya wewe kumbebesha mimba huyo binti?
Yaani hujanielewa. Kwa sababu yule binti ni mazingira ya hapa. Kwa hiyo mtu anapokuja kuona kwamba hii kumbe bado ananifuatilia ni kitu ambacho kina nani, japo kuna story nzito sana.
Okay.
Hey, Ya kufa na kupona.
Okay, hebu tuendelee sasa hapo, tusiweze kukazia sana hapo. Huyo binti mlifanikiwa kupata naye watoto wawili, huyo huyo?
Huyo huyo ndio.
Okay, lakini mkiwa mnaishi pamoja.
Alafu tulikuwa tunaishi pamoja ndio.
Okay. Ehe, kilichotokea baada ya hapo sasa?
Baadaye hapo akaja tukapata na watoto wawili.
Wawili, wanne tena maana. Okay.
Kwa hapo ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa naona hata pengine sijui tubadilishe mada. Mimi sipendi mtu baadaye aanze kuja kujisikia eti kwamba jamaa vipi, mbona ananitoa hadi kwenye
Okay.
TV online.
Kwa hiyo tunahitaji mkasa, changamoto ulizopitia, na tunajaribu kuzungumza hivi kwa sababu sio peke yako ambaye unapitia changamoto hizi za kimahusiano au changamoto za kwenye ndoa. Nafikiri hata Mtanzania na mtu aliyopo nje ya mipaka ya Tanzania ambaye kwa sasa anafuatilia Ambwene Online TV, ukweli yeye mwenyewe binafsi anaujua. Hakuna mtu ambaye hajawahi pitia changamoto za kimahusiano. Na lengo ni kubwa, ni kuwekana sawa, kufahamishana, kujulishana, na hata yule ambaye bado hajaipitia changamoto za kimahusiano, pindi anapokuja kupitia changamoto za kimahusiano, basi ajue kwamba hivi vitu vilikuwepo, vitakuwepo na vitaendelea kuwepo.
Yeah.
Tupe hata kwa uchache miongoni mwa changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo.
Changamoto ni nyingi sana. Nyingi, nyingi, nyingi. Nikisema nianze kusimulia saizi zinaweza zikatumia muda mrefu tukachelewa.
Okay, sawa, tunaweza tukazizungumza kwa ufupi. Kwa ufupi, mfano unatoka kwenye shughuli zako, unarudi nyumbani, ni nini unakutana nacho? Mara siku nyingine nikawa nimetoka kazini kwangu narudi nyumbani nakutana na hiki, mara hiki.
Changamoto ni kwamba kama unaishi na mwanamke, najua watu ambao wanaelewa masuala ya marriage.
Ndio.
Kama unaishi na mwanamke, alafu mwanamke yule kama anakudharau, umeona? Na tusemea sasa kimafumbo na kiufupi.
Yes, of course, naelewa.
Sawa? Kwamba pindi mwanamke anapopata mwanaume mwingine nje, hususan kama jinsi ulivyosema sasa hivi tunaishi kidigitali.
Ndio.
Wanawake zetu wa sasa hivi huwa wanatengeneza kile kiburi, wanatengeneza ile dharau. Mbali na kujua kwamba wewe unapambana kwa ajili yake, unapambana kwa ajili ya familia, unapambana pengine Mwenyezi Mungu anaweza akaja akupa hatua na wewe ukaonekana kama wale ambao wanawaona, wale ambao wanaomdanganya. Unajua sasa hivi wenzetu wanadanganywa, umeona? Afu baadaye wanakuja kubwaga, afu baadaye wanakuja kukumbuka. Tayari wanakupa tena wewe mzigo wa kuwaza kuhusu familia, ile kuondoka na familia. Bado na yeye tena atachelewa. Unajua kuolewa ataolewa. Ila kuna kuchelewa. Na kuna kuchelewa unaweza ukajitupia pabaya.
Ndio.
Pengine Mungu alikuwa amekulengeshea pale kwa sababu huyu ndo alikuwa wa kwako. Huyu ndo alikuwa hivi. Kwa hiyo unakuta umeshajichomea kwenye vitu ambavyo ni vya hatari katika maisha yako.
Ni maneno gani au ni situation gani hasa ambayo hata ukikumbuka kidogo inakuvuruga kichwa, yani inakupa maumivu?
Nikisema kitu ambacho kinaniumiza sana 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 katika masuala ya mahusiano, katika
Katika maisha ya ndoa.
maisha ya ndoa,
Ya ndoa.
niliwahi kuambiwa kauli moja ambayo sitokuja kuisahau katika maisha yangu, na ile inanipa ujasiri, pengine hata kuchelewa kuoa itanisababisha pia. Niliwahi kuambiwa hivi, baada ya mama watoto wangu kupata mwanaume mmoja akawa anampa viela nini dharau ndani, unaona, akaniambia hivi, kati ya wanaume wakiitwa na wewe unaweza ukapita, mtu mwenyewe huna mbele wala nyuma. Ile kauli huwa inauma sana.
Na hapo ukiwa umezaa naye watoto wanne.
Wote akiwepo. Hivi kwa akili yako nafikiri unaweza ukaja ukazaa na mimi tena? Sahau. Sasa wakati huo sasa mimi napambana nachafuka. Unaona? Kuna yale maisha ya chunya, unaelewa? Hauwezi ukapata pesa bila kuchafuka kama unachimba. Sawa?
Na kipindi hicho ni mchimbaji mdogo mdogo.
Na kipindi hicho mpaka sasa hivi, sema sasa hivi nachimba kwa kunyatia nyatia kwa sababu kuna situation zingine ambazo nazipanga. So kila siku kwamba nachimba, kuna kazi ambazo nazifanya.
Okay, huyo mwanamke ambaye ulikuwa umezaa naye ambaye in short ni mke wako.
Huyo ilikuwa ni already wife, tuseme tu already wife, sio mke wangu saizi.
Okay, of course. Yani ni mwanamke ambaye pia alikuwa ni mwanamke alikuwa ni mke wako ambaye kwa sasa unasema ni mzazi mwenzako. Hizo changamoto baina ya wewe na yeye ziliweza kudumu kwa muda gani?
Hii changamoto ni ya muda mrefu. Ndio maana nisema kwamba nikisema nianze kuzungumzia kuanzia first mpaka mwisho ni muda mrefu sana. Ni muda mrefu kwa sababu nimekutana na vitu vigumu ambavyo siwezi ingekuwa hii TV tunaona tu wawili watatu, ilikuwa ni rahisi sana kuzungumza. Kwa sababu unaweza ukazungumza kitu baadaye akaja akaona sababu kumbe huyu jamaa ananifuatilia na mimi sasa nishatoa akili siwazi kuhusu yeye.
Hapana, sawa. Unajua lengo ni kumsaidia Mtanzania, ni kumsaidia kijana na pia huenda kuwasaidia ndugu, rafiki na majamaa.
Unaona?
Historia yako wewe, changamoto zako wewe zinaweza zikawa mafunzo kwa watu wengine. Kwa lengo ni kuweza kumfundisha kijana, kuwafundisha Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania. Uligundua vipi kwamba huyu mwanamke labda saizi anakudharau?
Matamshi kwanza huwa tunaangalia kauli. Siku zote kauli ndo nguzo kubwa. Kauli. Tunaangalia kauli. Kuna ile hali wewe mfano umemzoesha mke wako, bana mimi nikitoka kazini niandalie maji ya kuoga. Nasemea mfano sasa.
Yeah, of course.
Nataka ili unielewe. Nataka wewe uniandalie maji ya kuoga. Haijalishi nimepata nimekosa, nimetoka kazini, niandalie maji ya kuoga. Kwa hiyo mwenendo kabla hajakudharau utaendelea. Kwa hiyo atakapokudharau utaona tu kwanza yale majibu. Chukua bana wewe, mimi na kazi. Umeona? Mfano unamwachia hela mboga. Akamwambia, si uende tu na wewe sokoni ukanunue. Mfano sasa nimesema kwenye mfano.
Yeah, mfano of course, yeah.
Kwa unavyoona dalili ambazo mlizokuwa maisha ambayo mlikuwa mnaishi naye awali na maisha ambayo mmeanza nao sasa hivi vinakuwa vitu viwili tofauti.
Tukija kwenye mfano, tumezungumza mifano hiyo miwili. Okay. Labda mfano mwingine hasa ambao unaumiza sana kwenye ndoa ni upi?
Kitu ambacho
Kinaumiza sana kwenye ndoa.
yani katika maisha yangu mimi duniani, yani maisha yangu, nazungumza mimi.
Tusizungumze wewe. Okay, tuzungumzie kwa mfano sasa hapo.
Kwa mfano mimi kama mimi nimeoa mwanamke, ndugu zangu wanamfahamu, familia yake wananifahamu.
Ndio.
Kule kuchitiwa na dharau ni vitu viwili tu ambavyo sipendi. Sababu kuna vijana wengine, tuzungumze tu ule ukweli. Kuna mtu mwingine anaweza akawa na msimamo kama mimi. Mimi sijisifu. Ni sawa mimi ni mwanaume rijali, ila masuala ya kumchiti mama watoto wangu, kanishanizalia watoto, hiyo huwaga sina. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuzungumza afu baadaye ukaonekana ni mnafiki, lakini hata jamii yenyewe inaona. Nazungumza kitu halisia wakati mimi naishi na watoto. Unakuta ndugu zangu wananiambia, ni wewe dogo unywe pombe. Hata kutafuta mwanamke wa dharura hutaki, ni wewe tu mke wako. Hii hapa imenitokea zaidi ya mara 40, mara 40, zaidi ya mara 50. Umeona? Lengo ni nini sasa? Sio kwamba eti kujikinga na maradhi. Maradhi unaweza ukayapata kwa njia yoyote. Lengo ni kujiheshimisha kwanza. Unajua dharau ni mbaya.
Okay. Unafikiri wewe katika kipindi kizima cha mahusiano na mama watoto wako ameshawahi kukuchiti?
Na 100%. Yaani mtu unakuwa una ushahidi wa kutosha. Kuna ile hali kama mtu umeoa, sasa tunaingia kwenye masuala ya skills of love. Kama umeoa, umeona? Unaangalia mwenendo wa mwanamke mara ya kwanza, unaangalia na ule mwenendo wa mwanamke ambao mpo naye sasa hivi. Sawa? Unaona vitu viwili tofauti.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe uamini kama huyu mwanamke amenichiti au ananichiti?
Ya. Kitu ambacho kilisababisha mimi niamini. Kuna masuala ya social media, sawa? Na siku moja ametumiwa picha za utupu. Umeona?
Ametuma.
Ametumiwa picha za utupu.
Okay.
Alafu ametumiwa na mtu ambao wanajua naye. Sawa? Alafu kingine ni kwamba hata message za love zilikuwa zinaingia kwenye simu. Kunafikia kwenye muda fulani nilimdivert. Unajua unafahamu masuala ya kudivert.
Yes.
Umeona? Kwa unaweza ukatuma message huko ikawa inaingia huko, tayari hapa nikawa najua kinachoendelea. Kwa hiyo unakuta mwanamke anasema mimi naenda sokoni. Anaondoka saa 1 anakuja saa 7 usiku. Anaondoka saa 1 anakuja saa 8 usiku. Kwa hivyo vitu kwa hicho kitu sikusema kwamba eti iwe ndio sababu ya kumfukuza mama watu.
Na wakati huo familia, watoto wako nyumbani.
Nilimwambia mimi hata kama nikikuta na mwanaume ndani kwa sababu una watoto, sina ujasiri wa kufukuza. Nikikufukuza itakuwa nimefukuza. Lakini kingine tambua, ukija kuondoka kwenda kwenu sitakuja kukuchukua. Sitakuja kuomba msamaha wowote. Kwa sababu pengine unaweza kuja kwa umenisaidia. Ningekufa, ningeumia. Umeona? Hususan kama sisi watu wenyewe pressure.
Mimi pressure nimeugua toka mwaka 2012 baada ya kukutana na dhahama ya maisha ya baba na mama wa kambo.
Kipindi ambacho unagundua kama mwanamke anakuchiti, unakutana na picha za utupu ambazo hizo picha za utupu ni mwanaume ambaye anafahamiana naye ndo anajipiga anamtumia, na wewe unaziona na mwanaume unamfahamu,
Yeah, sure. Yeah, sure. Alafu umwambii kitu kile, unamwambia watu mwanamke. Mwanamke anakuambia, ah, vitu vya kawaida tu hivi. Hivi ni vitu vya kawaida.
Ambazo anatumia kwenye WhatsApp na message unazozikuta,
Eh, vya kawaida tu hivi. Wewe unashangaa. Alafu anakuambia, ah, anakusaidia. Sasa unakuja uliza ananisaidia nini huyu? Maana kama mahitaji hapa nyumbani natoa mimi.
mwanamke anakuambia
Eh, anakusaidia.
anakusaidia kivipi?
Sijui sasa. Amba ananisaidia kivipi, anacheka.
Labda ulijaribu kuhoji kwamba unaponiambia
Nilihoji ndio. Eh, ananisaidia kivipi? Anacheka tu. Sasa ilikuwa ni dharau moja.
imagination yako kichwani ilikuwa inasoma vipi anapokuambia anakusaidia?
Ah. Anaposema ananisaidia mimi akili yangu nilikuwa najua tu ananicheat. Unaona? Kuna vitu vingine vya siri ambavyo sio rahisi kuvisema katika masuala ya ndoa, unaona? Kuna vitu, kuna huduma, umeona? Kuna huduma ambazo zilikuwepo awali zinasimama. Umeona?
Ushaitokewa kunyimwa unyumba ndani ya ndoa yako,
Sure, 100%, maybe I can say that kama vile mara 7 mara 10.
na sababu alikuwa anataja ni nini?
I'm so tired.
I'm so tired. Ah, pole sana bro,
Eh, ina no.
pole sana. Na wakati changamoto zote zinatokea, familia ambao watoto wenu wanne mliowazaa mlikuwa nao kwenye hiyo nyumba moja,
Da. Ni sijui brother, tubadilishe tu story kwa sababu tunapozungumza story kama hizi hapa unakumbusha vitu vigumu, yani vigumu. Unafahamu maana ya real story? Eh? Eh?
Watanzania wanahitaji kujifunza sana, na
Ah, sawa. Eh, sawa. Wanatakiwa wajifundishe, lakini wanajifundisha kwa ufupi na kwa mafumbo. Eh.
hii ndio maana ya Mikasa Daily.
Eh.
Maana Mikasa Daily maana yake unapata nafasi.